Tena katika darasa la Jifunze Kujifunza na Mwalimu Makwaya. Na shukuru kwa kuendelea kuwa mwanafunzi pamoja na mimi katika madarasa haya na mfululizo wa somo letu la sifa au tabia za huduma yenye uhai ndani ya mtu. Na kwenye sehemu nne zilizopita tumeangalia baadhi ya sifa za viumbe hai ambazo tumezifanya kuwa halisi katika maisha yetu, katika vile vitu Mungu ameweka ndani yetu, na ni matamanio yangu sana zikusaidie au zitusaidie kwa pamoja kukua, kuwa na manufaa zaidi katika kipindi ambacho Mungu ametupa kuishi duniani kupitia vile vitu ambavyo vipo ndani yetu, ujuzi ule ambao tumeupata, vipaji ambavyo tunavyo na mambo ambayo tunayafanya day to day, kila siku inavyoitwa leo. Na leo tunaangalia tena sifa au tabia ya tano ya viumbe hai. Moja ya tabia ya tano ya viumbe hai ni ambayo tunaiangalia leo, inasema kuhisi. Viumbe hai vinahisia, vinahisi, sensitivity. Wametumia neno la Kiingereza sensitivity, kwamba kuhisi. Na tofauti ya jiwe na mtu, jiwe pia halihisi. Chuma, sijui plastiki havihisi, unaweza ukalipiga ukafanya nini, kwa hata ukiichoma moto haipati maumivu, haina hisia. Lakini viumbe hai vingine vinahisi, vinahisi, vina sense, vina sensitivity. Ndio maana ukiupanda mti hapa kama umeuziba, lazima utahisi wapi kuna mwanga na utakuwa kuelekea mwanga. Kwa nini? Kwa sababu ni kiumbe hai, una sense kwamba mwanga uko huku, sensitivity inakuwa ni kubwa. Hivyo na wewe unahitaji sana kuwa na sensitivity, unahitaji sana kuhisi mambo. Wakati unafanya vitu, hisia zako ziwe katika kiwango kizuri, kiwe katika ubora, itakusaidia sana huduma, kipaji, ujuzi ambavyo unao kuwa na manufaa makubwa sana wakati unatenda. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 43 mpaka 46, Biblia inasema hivi: na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, kwenye mabano anasema aliyekuwa amegharamia mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yoyote. Alikwenda nyuma yake akagusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Kwamba yupo kwenye hivyo. Na huyu mama tunaambiwa kesi yake kwamba alikuwa ametoka na damu miaka 12 na huo ugonjwa. Kwa ameenda kwa waganga, ameenda wapi ili apate uponyaji, lakini akakosa. Ila jambo zuri ni kwamba akasikia kuna Yesu anapita. Na Yesu akiwa anapita hapo akagusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo damu ikatoka. Wacha sasa tumuache huyu mama na ugonjwa wake, tumwangalie Yesu. Yesu baada ya kuguswa anasema, Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Petro kama kawaida yake na ukiherehere na ushapu wa kuongea, anasema basi watu wote walipokana kwamba sio mimi, sio mimi, sio mimi. Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Sema kuguswa Yesu ni kitu cha kawaida, maana upo katikati ya mkutano, upo katikati ya msongamano wa watu, yaani upo kwenye maandamano, halafu unashangaa nani kakugusa. Hilo ni swala la namna gani? Yaani ni kama Petro anashangaa, ni swala la namna gani unauliza Rabi, ni swala la namna gani unauliza watu? Ndio maana kila mtu anakana kwamba hivyo. Ila Biblia inaendelea na malizia, anasema Yesu akasema, mtu alinigusa. Mguso huu ni tofauti. Anasema maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Kwa sensitivity ya Yesu ilikuwa juu sana. Kuhisi kwa Yesu yenye hao mazingira kulikuwa juu mno, kwamba kuna watu wengi wanamsonga, wanafanya nini, lakini akagundua kuna mtu amenigusa tofauti na wengine. Na huyu mama, ukiendelea kusoma, mama huyu anasema aliona kwamba nikishika pindo lake nitapona. Kwa mguso wake mama ulikuwa ni tofauti kabisa na miguso ya watu wengine wote. Na Yesu sensitivity yake, kuhisi kwake kukawa kwa kiwango cha juu sana kuliko kina Petro aliokuwepo hapo, kuliko kina nini. Sasa wewe una huduma, una kipaji, una karama ambavyo vipo ndani yako. I say, moja ya vitu unatakiwa uwe makini sana Ni sensitivity yako. Viumbe hai ukiondoa mimea hutumia sana milango mitano ya fahamu katika kutambua na kufuata hitaji. Yaani kwenye kuhisi mara nyingi tunatumia vile milango mitano ya ufahamu katika kutambua na kufuata hitaji, kwamba tuna ngozi, tuna ulimi ni moja mlango wa fahamu, tuna masikio ni moja mlango wa fahamu, tuna macho ni moja mlango wa fahamu, tuna pua ni moja mlango wa fahamu. Kwa hiyo milango ya fahamu yote mitano ukijua namna nzuri ya kuitumia itakusaidia sana huduma yako, kipaji chako, karama yako kuwa na manufaa makubwa sana. Inategemea kipaji chako ni nini. Kwamba okay, wewe ni mchezaji wa mpira, tuchukue mathalan ni mcheza mpira au michezo yote ya mikono na miguu ambao kuna timu ya wachezaji kadhaa. Moja ya sensitivity, unatakiwa uwe na uwezo mkubwa sana wa kutumia macho kwenye kuhisi. Uko na timu pinzani, uko na wachezaji wenzako, unajua kabisa kwamba okay, nikipata mpira hapa fulani nishamuona amekaa upande wangu wa kushoto, fulani nishamuona amekaa upande wangu wa kulia, nyuma yangu kuna mtu fulani. Kwa hiyo maana yake uwezo wako wa kutumia macho unatakiwa uwe mkubwa sana, kwa sababu hiyo ndio hisia yako. Ndio maana una uwezo. Kuna wachezaji akipata tu mpira anaupiga sehemu, watu washangaa, hajaangalia kapiga, lakini kule na umemfikia mchezaji. Why? Ana uwezo mkubwa wa kutumia hisia ya baada ya macho. Huu ni mlango wa fahamu unakusaidia hivyo, kwamba wewe ni mpishi, ulimi wako utakuwa uwe vizuri sana kwenye kuonja, sensitivity yake itakuwa vizuri, train it, ufanye hivyo. Kuna wafanyakazi wa benki, kuna mtu mmoja akaniambia kwamba wanajua texture ya pesa tu, akiishika tu hivi anaweza kafumba macho sema hii ni fake, hii sio fake. Texture, hisia yake iko juu sana, tofauti na mtu mwingine yoyote ambaye sio benka, sio mfanyakazi wa mambo ya pesa. Wewe uwezo wake wa kuhisi kutumia ngozi ni mkubwa sana. Uwezo wako wa kusikiliza, wewe ni mwalimu, ni psychologist, ni nini, uwezo wako wa kusikiliza unatakiwa uwe juu sana, kwa sababu unakusaidia katika kuhisi. Listening skills ipo iwe kwa kiwango cha juu, intention. Kwa idevelop hiyo eneo lako la hisia, itengeneze, ifanye iwe na manufaa, kwamba okay, ni masikio, ni kusikia, wewe ni mwanamuziki, ni mwimbaji, sikio lako inabidi liwe kubwa vizuri sana, mdomo wako, ulimi wako inakusaidia katika kukua katika kiumbe hai. Ukikosa hisia hautokuwa na manufaa makubwa katika jamii hii. You need that. Unahitaji kuhisi. Kutotambua kuna kitu kimetokea katika eneo ulilopo ni dalili kwamba milango yako ya fahamu imekufa au hauishughulishi. Kwa hiyo unaweza ukaimba hausikii kuna mtu ametoka nje ya key, wewe uimbaji acha. Hausikii mtu yuko off beat, wewe upigaji acha. Kwa nini? Kwa sababu hisia zako ziko chini sana. Kiumbe hai kilichokamilika, kuhisi ni moja ya sifa, ni moja ya tabia, tofauti na viumbe hai. Sasa kama wewe unafanya huduma za kiroho, nimeita huduma za kiroho, wewe ni mchungaji, wewe ni mwalimu, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mtume, wewe ni nabii. Ni kweli unaweza kutumia zile milango mitano ya fahamu, sikatai, lakini unatakiwa uongeze kitu kingine kitakachokusaidia kwenye sensitivity yako ambacho ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sehemu nyingine anasema kwenye Luka 14:26 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa Roho Mtakatifu uko very sensitive. Kwa anamwambia Filipo, panda juu, kuna mtu atakaomsaidie. Kwa kama hauko sensitive, kama hauko vizuri katika kumsikiliza huyo Roho Mtakatifu, kuna vitu utaboronga kwenye huduma ya kiroho unayoifanya. Halikadhalika ambavyo nimeongelea milango mitano ya fahamu kwenye watu wengine ambao wanafanya vitu vingine, inawezekana vikawa ni hizo career, inawezekana nikawa ni ujuzi fulani. Itakusaidia ukidevelop uwezo wako mkubwa wa kuhisi, uwezo wako mkubwa wa kutumia milango ya fahamu kufanya vitu. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unamjua Kristo, umeokoka, Roho Mtakatifu ni moja ya kitu kitakusaidia sana kwenye sensitivity, kwenye hisia zako. Kwa ni kweli unahitaji zile sifa zingine za viumbe hai, lakini pia usisahau unahitaji hii sifa. Sensitivity ni kitu cha muhimu sana. Kuna wakati unaona kabisa nope, mpaka pale nitachelewa kufika. Usidharau hiyo sensitivity, kwamba umehisi, umeupeleka kwenye ubongo, umechakata Fanyia maamuzi kwamba nope, haya maamuzi naenda kufanya, hii itagoma, hapa itaferi. Tumia ile sensitivity, ile hisia, usiiache na kuidharau tu. Ni muhimu sana kujua namna ya kutumia hisia. Mungu aliziumba hisia kwa sababu zina manufaa, zina kazi, zitakusaidia kwenye namna moja ama nyingine. Sasa ni maombi yangu kwamba idevelop hiyo sifa, idevelop hiyo tabia, ikuze, inache, itengeneze tabia ya uwezo mkubwa wa kuhisi, wa kuona kwamba no, kuna watu wakikwambia tutakwama pale, wasikilize, kwa sababu wana uwezo mkubwa sana kutumia. Lakini kuna watu wanafanya vitu wala hawaoni kwamba kuna jambo fulani linaweza likatokea. Uwezo wao wa kuhisi ni mdogo sana, na unaweza ukautengeneza na ukawa na manufaa kwako. Naamini umejifunza kitu kidogo tena kwenye sehemu yetu ya 5 ya sifa, tabia za huduma yenye uhai ndani ya mtu. Iwe ni kipaji chako, iwe ni karama, iwe ni elimu uliokuwa nayo unaitumia, amini ule ujuzi, ule expertise ambayo unayo unavyoifanya. Ni muhimu kuwa na hii sifa ya kuhisi, na itakusaidia kukua na kuwa na manufaa katika jina la Yesu. Ni maombi yangu kwamba ukakue na ukafanikiwe. Amen.